Kisa kipigo Sudan, Jemedari amlipua tena Manara. Unakumbuka Haji Manara alivyosema kuwa kombe la shirikisho ni kombe la walioshindwa baada ya Simba kufika robo fainali ya mashindano hayo? Basi mchambuzi wa michezo nchini Jemedari Saidi amemjia juu Manara leo Jumatatu kwa kusema Yanga wao wanategemea kwenda kucheza kombe la waliofeli. Jemedari kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliweka ujumbe uliosomeka hivi na nukuu: jana kabla ya mchezo wa CAF kombe la shirikisho baada ya Azam FC dhidi ya Al Akhdar ya Libya, zilitoka tuhuma kwa timu hiyo ya Libya kuwa imebaini kuwekewa dawa za benzodiazepine. Baada ya kubaini, waliamua kwenda hospitali na kupima. Yapo maswali mengi kuhusiana na madai yao kwa Azam FC. Kitu ambacho nachoweza kujiuliza ni kwamba dawa hizo ziliwekwaje na Azam ambao hawakuhusika na maandalizi yao yote, yaani katika milo na malazi? Je, hospitali ilipima kwa kuzingatia vigezo gani? Na ni hospitali ipi? Ikiwa wachezaji wanatumia madawa, nani anahusika na hilo? Maana hiyo ni aina ya uraibu unaotumika na waraibu wengi. Nani aliwalipa wakati kabla ya kuja nchini au wakiwa hapa? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo mtu unaweza kujiuliza kuhusiana na hilo sakata lao. Aina hii ya malalamiko yamekuwa maarufu sana nchini kutokana na propaganda za waropokaji. Leo inapelekea kuchafua tasnia ya michezo na taswira ya nchi. Tuhuma za aina hii zisiachwe tu, maana nchi yetu itaendelea kuumia. Mamlaka za nchi zichukue hatua, na tunaomba wale waliokuwa vinara wa aina hii ya uasi kadhalika wachukuliwe hatua za kinidhamu. Azam ni timu yenye weledi wa kutosha, haifai kupakazua upuuzi wa aina hii. Tumeona hata namna ya timu ya Al Akhdar ilivyocheza na kuhaha masaa yote. Ni umakini hafifu tu alipotolewa Azam kupoteza mchezo. Lakini ikumbukwe kwamba tumbaku bovu hufaa siku ya dhiki. Leo kombe la shirikisho lile la watu walioshindwa ndo tegemeo letu. Usinene ukamara. Na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kumaliza Jemedari Said kuhusiana na sakata la Azam FC pamoja na kombe la shirikisho Afrika. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Yanga yaangukia kombe la shirikisho Afrika. Yanga jana ilishindwa kupindua meza mbele ya Al Hilal ya Sudan ugenini na hivyo kuyaaga rasmi mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu kwa kufungwa jumla ya mabao 2-1. Yanga imetolewa katika raundi ya pili ya michuano hiyo. Licha ya kumiliki mpira kwa muda mrefu, ni Mohamed Yasin ndiye aliyeifungia Al Hilal ya kocha mzoefu Florent Ibenge bao muhimu katika mchezo huo ulikuwa na ushindani mkubwa. Yosif alifunga bao hilo mapema kabisa katika dakika ya 3 kabla ya Yanga hawajajiweka sawa katika mchezo huo. Yanga watajilaumu kwa kushindwa kushinda kwenye mchezo wao wa kwanza ulioisha kwa sare ya bao 1-1 wiki iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku akikosa nafasi nyingi za wazi. Matokeo haya yanaifanya Yanga iporomoke hadi kwenye kombe la shirikisho Afrika msimu huu ambapo itacheza hatua ya mtoano kutofautiana timu za kwenda kwenye makundi ya michuano hiyo. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja Al Hilal, Yanga walikuwa wanatafuta matokeo ya ushindi au sare yoyote zaidi ya bao 1, lakini haikuwezekana. Hilo lilijidhihirisha baada ya kocha Mtunisia Nasreddine Nabi kupanga kikosi cha wachezaji wengi machachari wenye uwezo wa kutengeneza mashambulizi. Katika kikosi hicho cha Yanga kilichopangwa kama ilivyoripotiwa kwenye Championi, mlangoni alisimama Diarra, wakifuatia Juma, Lomalisa, Job, Mwamnyeto, Bangala, Aziz Ki, Aucho, Mayele, Faisal na Morrison. Morrison alionekana kuichechechafya ngome Al Hilal, lakini hakukuwa na bao lolote kwa upande wa Yanga. Yanga sasa atarudi nchini kujiandaa na mechi ya ligi kuu dhidi ya watani wao wa jadi Simba itakayopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam Jumapili ijayo. Kwenye mchezo mwingine wa timu ya Tanzania, Azam walishinda mabao 2-0 wakipungukiwa bao 1 ili kulazimisha muda wa nyongeza katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika.
Idris Mbombo alifunga bao moja dakika 28 kabla ya Dedeni Essien kujifunga dakika 59, lakini licha ya kupambana kiume, Azam imetupwa rasmi kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Sasa Yanga na Simba ndizo timu pekee za Tanzania zilizobaki kwenye michuano ya kimataifa baada ya Jumamosi Kipanga ya Zanzibar kupigwa jumla ya mabao 7-0 na Club Africain ya Tunisia na kutupwa nje ya kombe la shirikisho Afrika kwa fedheha kufuatia suluhu katika mchezo wa kwanza Zanzibar. Nikushukuru sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.